CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki, minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Niaba ya washiriki nipende kutoa shukrani za dhati sana kwa WCF. Ni mwaka wa pili sasa tangu tulivyokutana Moshi, lakini nimepata faida moja nilichojifunza. Mafunzo haya yalivyoendeshwa Moshi miaka hiyo, muda huo na leo ni vitu vile tofauti sana. Na nipende kusema wazi, na ni maoni ya wengi tumekuwa tukijadili kila tunapopata muda wa kuongea kuhusu mafunzo haya, ni kwamba WCF mnaenda mbele sana, mmeboresha sana. Kila wakati tunapokutana hivi huduma zenu zinakuwa ni nzuri, na huduma zenu zimeboreshwa kila wakati, kila tunapofanya kazi na wateja wenu ambao wanakuja kwetu kama wateja vile vile, imekuwa kila wakati malalamiko sio mengi kama ambavyo mashirika mengine yangeweza kufanya au yanavyofanya. Mmekuwa mkitenda haki na mkijaribu kusaidia umma wa Tanzania kila inapohitajika. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo. Katika mafunzo haya nipende kusema tu kwamba asanteni sana washiriki, tumekuwa wasikivu, tumesikiliza na tumejifunza kwa dhati, lakini zaidi sana kwa wakufunzi kutoka WCF Muhimbili pamoja na sehemu zingine. Washiriki wakufunzi wamekuwa makini sana na wamekuwa wakideliver kila ambacho kilikuwa kinatakiwa kuwa delivered hapa. Naamini kwamba kila mmoja amehudhuria semina mbalimbali na mafunzo mbalimbali, lakini kila mmoja amekiri kwamba wakufunzi mnaowatumia WCF kufundisha wanajielewa. Jana tulikuwa na moja ya masomo hapa, niliamua kuja tu kulala hapa kudemonstrate kama gesture ya kutoa shukurani kulingana na mafunzo yanavyotolewa. Kila aliyesimama hapa hakuna aliyepwaya, hakuna aliyelala. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mafunzo ambayo yametuandaa kwenda kufanya kazi hata vizuri zaidi ya jinsi tulivyokuwa tukifanya hapo awali. Kwa hiyo nipende kusema tu kwamba WCF muendelee hivyo, muendelee kuboresha yale maoni ambayo washiriki wameyatoa. Tungewaomba muweze kuyafanyia kazi na inapowezekana mfuko huu na system yake, mfumo wote uweze kuboreshwa ili utendaji wa kazi ukawe rahisi kwetu clinicians na kwenu kama owners wa mfuko. Kitu kingine nipende tu kusema kwamba ndugu mgeni rasmi, kwamba mafunzo haya kama nilivyotangulia kusema awali ni mafunzo ambayo yanatuandaa kutenda haki kwa wagonjwa wetu na kwa mfuko wetu. Zote mfuko ni wa serikali na sisi ni wa serikali, na wale wagonjwa wanaokuja kwetu na baadaye kuhitajika kupata fidia kule, wote ni kitu kile kile. Kwa hiyo tumejifunza umakini wa kuweza kufanya assessment kwa ubora ili kuweza kutouibia mfuko au kumuibia mteja, na hivi sisi tunasimama katikati ya wateja na mfuko ili kuweza kutenda haki. Na kwa maana hiyo nipende kutoa ari kwa washiriki wote, sisi madaktari tunapotoka hapa tukautendea haki mfuko, lakini vile vile tukitendea haki hao wateja watakaokuja kutibiwa kwetu. Baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, nipende kusema tu kwamba kwa niaba ya washiriki hawa tunashukuru sana.
Mafunzo haya ya tathmini za ulemavu yalianza takriban miaka 5 iliyopita, mwaka 2015 2016, ambayo mafunzo haya yalikuwa yakitolewa kwa msaada wa Shirika la Kazi Duniani kutoka Geneva. Takriban madaktari 360 waliweza kupatiwa mafunzo kwa hao wenzetu. Lakini mfuko ulichukua jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba mafunzo haya sasa yanatolewa na wataalamu wetu hapa nchini. Napenda kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mfuko nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi mbalimbali ambazo zilijitolea wataalamu wake kwa ajili ya kushiriki katika kutoa mafunzo haya. Taasisi hizo ikiwepo mojawapo na Chuo Kikuu cha Afya Shirikishi cha MUHAS, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili MNH, Hospitali ya mifupa ya Muhimbili yani MOI, hospitali ya saratani Ocean Road, wakala wa usalama na afya yani OSHA, watu wa Wizara ya Kazi, WCF wao wenyewe. Kwa hiyo waliweza kushiriki kwa kiasi kikubwa kuandaa miongozo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanafika kwa wataalamu wengi zaidi. Mafunzo haya kiujumla yametolewa katika wilaya zote, takriban madaktari wa wilaya zote hapa nchini wameshashiriki katika mafunzo haya. Ni mpango wa Mfuko wa Fidia kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanaendelea kutolewa kwa madaktari wengi zaidi, na hata hawa waliopata mafunzo basi tutaangalia utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanapata refreshers course ili waweze kuwa mahiri zaidi na waweze kufanya hizi tathmini za ulemavu kwa uweledi.
Ni wazi kwamba mafunzo haya tumeona kuna umuhimu kabisa ya kuwepo, kwa sababu nyote kwenye taasisi zetu kule tulikotoka, nadhani mlikuwa mnaziona changamoto wanazopata wateja, hasa ikifikia mahala kwa kudai fidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nadhani fursa hii imekuja kwenye wakati mwafaka na imelenga watu mwafaka, nikiwa na imani tulichojifunza hapa ndio hicho ambacho tutaenda kukipractice kwenye maeneo yetu. Nilikuwa naongea na mwenyekiti wa kikosi kazi hapa na mkurugenzi jinsi gani watu waliokuwa wanapata shida, hasa ukija kwenye nafasi hii ya kwetu ya kufanya assessment kwa matukio kadhaa mbalimbali. Lakini nadhani juhudi hii tumesikia historia Milestone inasema tulianza kazi hii tokea mwaka 2015, wakapata mafunzo watu 306, lakini mwendelezo huu leo tumefikia takriban watu zaidi ya 1000 ambao tayari wameshapata mafunzo haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.